Machifu wataka wapewe gun.
Yeah.
I think hiyo ndio kitu dangerous tutafanya.
Wagwan.
Chief hapana, chief hapana.
Chief gani ya kwenda kushika watu wa chang'aa ama ni ya nini?
Ai, gun hapana.
Hapana.
Juu gun unacheki hawa sasa ukiwa na gun wengine wanakata, unaona?
Yeah.
Wengine sasa tutaanza kukutrain aje kuitumia.
Alafu you living home, unaishi kwako, unaendaje kwako na gani kila siku?
Yeah. By the way utakuwa unakaaje na gun kwa kila siku?
Najua makarao wanakaa post hapo, na si ati akiwa post akifika anairudisha armory, unacheki.
Oh, hakuna kukati nayo tu.
Au uendi kulala nao kejani, unarudisha armory, unatoaje hizo maidhe nini, kila kitu unaweka.
Ah. Aha. Nika kando.
Kesho ukienda wera unakuja unachukua, una load, una sign. So chief umepewa kila time tu iko hapa, ukitembea huko kijijini, hata unaanza kutuibia.
Kwa ofisi, kwa keja. Manze inaweza kuwa nini? Utaka tutakuwa target hata.
Unless sasa mnaishi kwa camp, that makes sense like yeah.
Unless sasa ni camp. Na vile machifu wanakuanga na maskando na wasee. Chifu akiwa na gun si atakalia watu sana.
Yeah. Tangusha watu hapo, we tukikosana kidogo hivi,
Ai, mbaya sana. Yeah. Ya, si ndio?
kula yako safi ya kichwa.
Sasa hata training tutaanzia wapi?
Nicheki msa alikuwa anaongea anasema alienda APTC when 1990 what?
Hiyo ni?
APTC, Administration Police Training College, Emba.
Yeah. Oh shit. Okay.
So anasema yeye anaelewa hii kitu vibaya sana.
Ako sawa kuitumia. Ah, zi. Siwezi taka machifu wapewe guns.
Yeah.
Wanakuanga na alafu unajua juu ni mtu hapa kijiji.
Alafu job yao pia, si okay, they enforcing the laws, but uko umepewa AP na ma AP, yeah, uko na AP, so anything kama ni raid unataka kwenda, kuna madha fulani anasumbua hapo na cham, yeah, unaenda unachukua ma AP mnaingia.
Au mko na AP, si ndio? Mko na ma AP wako hapo. Ah, si ndio hiyo, si ndio hiyo.
So
Juu hiyo huyu ni msee wa kijiji, mkuwa na nini shida yoyote na yeye ama kuwa na shida na msee, anaweza anza kusolve na gun.
yeah.
Unaona? Alafu zile vitu zote zinakuwa involved hata kama ni crime.
Najua nacheka kwa nini? Napiga hesabu ya chifu ya kwetu. Apigwe gani?
Yeah, si atatusumbua mbaya.
Hapana. Tulikuwa tunakata maji na yeye mpaka saa 8 asubuhi club.
Eh, alafu niambie sasa na akuwe amejipin na inaweza kuwa ni ngori.
Analewa anaekelea kwa meza tunaichukua.
Ah, yeah. Alafu kesho anaanza kuuliza ati ilienda, yani alienda nayo.
Hapa. Eh.
Azi. Baadhi ya machifu ukata, wengine wako na wasi kijiji wanapigana pigana nini.
Mm, mm,
Since uko na IP na zile vitu unaenda kuwa involved ni uku involved na wase wamejiham, unaona?
mm. Yeah.
Wewe unaenda ku involve na hizi wase wachangani nini. Hizi ya hapa kijiji ni kidogo kidogo tu. Kitu mtu anaweza taka nayo ni nyundo.
Mm.
Uko na AP.
Yeah.
So gun wewe uhitaji.
Yeah.
Mtu kuangusha watu tu random na vitu.
Mm. Yeah.
Ati alikuwa na nyundo, alikuwa na panga. Ndio maana nimemshoot.
Akanithreaten, eh?
Nilifeel threatened.
Mm.
Nikamshoot. So I think hawafai kupewa. Hizo guns, machifu hatuwapatii hata shit.
Yeah. Mm.
Wakae mbali nazo. Mzee, nini ilikuwa inaendelea kwa port wakirekodi vidaa huko?
Wanasema kuna inaitwa Osprey. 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 Ni one of the like military choppers ilionekana around within the port. So si wase wakaanza kurecord and then the chief security hapo akatoa memo kusema there should be no recording.
Around the facility.
Of which, but I thought from the beginning port ni restricted area, haifai kuwa na hizo vitu, like people should not be recording within the port.
Ayo. For hivi nilikuwa na record wizi ama smuggling.
That's like reporting, it's understandable. Yeah, what to record, but you record something like you can justify.
What do record?
Yeah, huwezi enda piga selfie port ama you just see something nice.
But sasa unaona
It's a number one, port ni restricted area, right?
restricted areas.
Yeah, because of the nature of operations, the cargo sensitivity, like it makes it like vulnerable also.
So hizo like photos nini nini sometimes could be seen as a potential breach. Watu wanaweza kuwa na gather information, inaitwanga espionage. Like these organized groups, because they cannot access to the port, they use the staff to spy, gather information wawapatie.
Oh,
So hizo photos, yeah, so that's why unapatanga even kuaccess vitu kama printer lazima ukuwe na password, kuaccess certain areas lazima ukuwe na, like, there are so many access control measures, yeah, because, yeah, of the sensitivity.
wapate weaknesses za kunini restricted areas.
So I feel nimeona reaction ya wasee uzi kuna mihadarati inaingia, but I don't think that's the reason. Yeah, these are,
So hiyo chupa ililanda.
yeah, na nimecheki six more are expected and hazijulikani zinaenda wapi.
Oh, so zililand tu na ikanini ilikamkakaa tu hapo ililand.
Tumesema ni za US military. Yeah.
Haikuchukua kitu ikatoka. Oh, okay. But it's okay.
Yeah.
See, definitely yes come to land kama wajui, gava ijui.
Gava inajua, but I think sisi wa Kenya ndo
Definitely, yeah. Lakini kwenye zinaenda ndio tunashindango. Do you think tuko involved na vitu mingi?
ndo tunataka kujua zinataka nini.
Sisi ndio tunataka kujua zinataka nini.
So umeona watu wakisema maybe kuna vitu like zina arrive, yeah, na weapons ama madawa.
Na maybe. Maybe ma weapons nini.
And hizo ni speculations za wasee, like kuna but
By the way, watu wanaweza kuwa wako busy hapo. But si ni military choppers. But pia military inaweza tumika kutravel, kutransport hizo shit.
yeah, za US, yeah, zinaweza tumika, zinaweza tumika. We've heard before ati zilikuwa like when kuna cargo ina come, so of course port kuna customs, right? Wana regulate what is coming inside the country, what is leaving the country. So sijui ilikuwa documentary ama nini, but I saw this story whereby wanasema madawa vile zilikuwa zinaingia, when the vessel is nearing the port harbor, military choppers zilikuwa zinaenda kuchukua hiyo cargo. Si imesealiwa vizuri, inahookiwa, yeah, inaroliwa, inaingizwa kwa hiyo chopper, mzigo inawekwa kwa mwenyewe.
So zina huko inachukuliwa. Shit. By the way, juu hata ni military.
So vessel ikifika hapo, customs wanaangalia, hakuna container iko na any shit, so
Haina shit. Hey, hey. Na mali shaingia tax free.
mali ishaingia.
Hey, hey.
So sasa vitu kama hizo ndo zinafanya watu wakuwe tu curious kujua hizi, exactly.
No, nini hizi mnaleta? By the way, what do you think hizi stuff za? Naona around hizi ofisi za gava ama ofisi. The thing, kuna time nilikuwa Mombasa, lakini sijui ni ofisi ya Joho ya hiyo time ya gava, ukubalishi kupiga picha around hapo. Lakini si kuna ukuta, kuna hiyo perimeter fence. Si tuko nje, mbona tusipige picha?
Yeah. Ni hiyo tu, security matters zinakwanga tu.
But everywhere, State House msipige. What Parliament msipige. Huko pia
I think it's not even in Kenya. I think it's everywhere. Such government premises waga photo haziruhusiwi.
kila place. But mi ufikiria since sioni kitu yote huko ndani. Ni hapa tu nataka tu kupiga kwa gate.
No, you don't. Hiyo gate unaweza kuwa ukipiga gate, kuna mse anaweza interpret, anaweza angalia on the weaknesses and everything, angalie access control measures zenye ziko in place, angalie any weakness nini nini.
Ana zoom.
So it's like vile tumesema ni kama kugather information. Yeah.
Jua sijaielewa. Nilikuwa coast ndapiga picha naambiwa zizi usipige picha.
Futa.
Na nikaambiwa zi hapa tukionekana kupiga picha itakuwa ni ngori.
Eh,
Nikashangaa sana aje. What's up?
ni security measures tu.